Tumaini uheri wa afya tele, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 20 ya mwezi wa 3 2026. Tuko huku maeneo ya Manzese Tip Top. Yote kwa yote ni kutazama kile ambacho kimetokea katika upande wa soka, na nikwambie tu kwamba wiki hii ama siku hizi mbili mfululizo kubwa wa ligi wameweza kucheza, na dhumuni kubwa ni kuweza kupata maoni kwa baadhi ya mashabiki ili watuambie kipi walichokiona na kipi pia nakiona kuelekea katika mechi zijazo. Hii ni The Rain Media na langu jina Sobra Mohamed, lakini leo niko na Shetani. Ngoja tusikie Shetani kipi ambacho ametuandalia na kipi ambacho ataenda kuzungumza siku ya leo. Shetani, kwema?
So kwema kabisa.
Kwa nini?
Ukiona kitu unachokipenda kinachokufurahisha ambao unategemea kikupe furaha kinaanza kufeli kabla hujaleta kombe la klabu bingwa, inakuwa ni pigo moja kubwa. Mimi nataka niwaambieni wana Yanga kwamba tangu atoke Aucho pengo kubwa ni timu imekuwa haieleweki. Tangu unajua, nisikilizeni ndugu mwandishi wa habari, si ndio wenye timu na sipoongea ukweli.
Kwani Mbuya hafanyi kazi yenyewe? Basi.
Unajua sisi Yanga timu tumeitengeneza ya Yanga Africa, sio kwa ajili ya makombe ya ndani. Tunataka timu iwe nzuri alafu ije iwe kawaida, tushaleta kombe la klabu bingwa. Sio ni ndugu mwandishi wa habari. Sasa Yanga hatujafika hata fainali klabu bingwa na timu yetu ilikuwa nzuri. Sasa hivi tunaanza kusuruhu. Sisi hatuumii kwa ajili ya ligi. Hii ligi kwetu ni kawaida. Sisi tunataka kuleta kwanza kombe la klabu bingwa. Haya, tunaanza sasa hivi kusuruhu hivi. Bado klabu bingwa hatujafika hata robo.
Lakini amfungwi.
Narudia tena ndugu mwandishi wa habari, hapa sijaongelea ligi ya ndani. Niko kwamba sasa hivi Yanga inaanza kuwa na suruhu huko klabu bingwa itakuwaje?
Itakuwaje?
Na sisi kusudio letu Yanga ili tujiite wakubwa 100% ni kuona tunapata mafanikio ya kafu. Siko umenielewa hapo? Sisi tunavyoona timu yetu inaanza kusuruhu na hizi timu ndogo ndogo, tunaanza kuumia sana. Hakuna kitu kinachoumiza kama timu, ndugu mwandishi wa habari, timu inaumiza. Ni bora hata timu ya Yanga ianze kuwa hivi, tushapata mafanikio. Sisi Yanga tuna mafanikio. Mafanikio yako wapi sasa? Ligi nani klabu nani makombe ya ndani? Makombe ya ndani kwa sisi washabiki wakubwa bado hatuoni mafanikio. Si mafanikio ni kuona tunaleta kombe ya nje.
Makombe ya nje.
Mfano kama Mazembe. Sana ana makombe ya nje mara ngapi? Lakini semesha feli, lakini ni wakubwa. Sasa Yanga sasa hivi hawa tumefeli, nitasema Yanga kubwa.
Mnaongoza na mnajulikana kwenye renki ya CAF.
Sawa, lakini siku zote mwanamke aliyeolewa ili aseme mimi ni mume wa mtu au mke wa mtu inabidi aoneshe cheti cha ndoa. Sio kusema nimeolewa tu. Sisi Yanga tulete kombe la klabu bingwa ndio tuanze kuona timu inakuwa hivi. Tungekuwa tumeshaleta kombe la klabu bingwa, timu hata ingekuwa hivi tungesema alhamdulillah, tumetia hela kikosi cha bilioni 100. Sasa hivi tumeshapata suluhu. Haya, huu ni mzunguko wa kwanza. Ni mzunguko wa kwanza. Tumesuruhu mara 4.
Mechi ya 15.
Tumesuruhu mara mbili mfululizo. Ndio maana nakwambia hivi, tangu pale roundabout kati pale alivyotoka Khalid Aucho mpaka leo timu ijakaa sawa.
Kwa hiyo ina maana kwamba kikosi kizima ama uongozi wa benchi ya ufundi utazame eneo la kati.
Yaani dirisha dogo wamesajili, lakini mimi ninachokishangaa tangu Khalid Aucho atoke. Bas, azisikia alitoka Yanga ilikuwa hivi. Lakini pale pale kati Aucho alivyotoka wakamleta Konta.
Wanapasahau sana.
Konta yuko wapi? Watu wajue kwamba sasa hivi Yanga mwaka huu tusipomwangalia huyu Simba ananyanyua kikombe. Na itakuwa ni aibu. Itakuwa ni nini? Ni aibu.
Naibu.
Ndugu mwandishi wa habari, timu inaniumiza hii. Na nahisi kwamba kama kuna mwana Yanga anaumia kama mimi atakufa. Maumivu nayo yapata mimi tangu nisuruhu na Simba mpaka leo sili silali. Yaani naumia maumivu nayo yapata mpaka mimi na mke wangu tumegombana.
Pole sana. Maskini.
Kwa kuwa ni yani hata yani naumia mimi, naumia.
Basi pole pole Shetani.
Suluhu hazitakiwi kwa Yanga. Mbeya City tumesuruhu, hii tulisema bahati mbaya. Tukaja tukasuruhu na Simba ambao Simba mbovu. Haya tumekuja kusuruhu na Azam. Azam ana kikosi gani?
Ana Ibenge.
Narudia tena, hizo bado ni vitimu vidogo vidogo kwa Yanga Afrika.
Hata Azam.
Sasa ndugu mwandishi wa habari,
Ndio mnaoshindana nao mko watatu.
narudia tena, unavyoiongelea Yanga tulivyoaminishwa na INJINIA, bilioni 100, wachezaji ni wakubwa. Yanga ni kubwa Afrika. Kwa ukubwa kwa uchezaji ni shida. Tunakuja kusuruhu na Azam. Haya, Tumekuja kusuruhu na Tabora ambayo imebadilisha jina imejiita TRA. Tumekuja kusuruhu hili.
Ila mwaka jana si waliwafunga?
Ndugu mwandishi wa habari, sawa, sijakataa, lakini sasa hizi suluhu nne nakuja kuambatana, sisi natuumiza. Tuna mafanikio gani haya? Mafanikio ya makombe ya ligi ya ndani ni sawa, Simba shai kuyachukua, Azam shai kuchukua mara moja. Sisi inabidi tuchukue kwanza kombe la klabu bingwa, kwa sisi tulivyokuwa kwenye kikao na INJINIA alituambia wana Yanga, mafanikio yangu makubwa na mafanikio yangu ni kuona naleta kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo hizi hela nazoziweka Yanga siharibu hela, nataka kuwaletea kombe la klabu bingwa, tukampikia makofi tukiwa Jangwani. Siko umenielewa hapo? Sasa timu inaanza kufanya hivi, hatuna mafanikio ya klabu bingwa. Tulienda tukafika robo, kwenye robo kuingia nusu tukatolewa kipindi cha Aziz Ki, goli ikakataliwa, sawa. Lakini sisi tunataka kombe la kafu, tutalipata je? Timu inaanza kuwa hivi, ndugu mwandishi wa habari.
Nayumba mapema.
Mimi nasemaje? Unajua mchawi waga naangalia kile unachokipenda pale pale ndo nakulogezea. Kama wewe unampenda mume wako pale pale nakulogezea. Kama kuna ndugu yangu au rafiki yangu aliona naipenda Yanga, kaamua kunilogezea pale pale kwamba afie pale pale, naomba aenda akanitegue. Au kama hawa wazee walioitengeneza Yanga 35 walifanya mazinduko kwamba ataipenda Yanga afie huko huko apende mpaka shida. Jamani, hawa kina INJINIA waende wakatoa hivyo vitu. Mimi napenda Yanga mpaka nasahau mshahara wangu nalipwa shilingi ngapi. Nasahau kazi yangu. Ile suluhu ya Azam imenitoa mchezoni mpaka namuomba Mungu, naomba nifie usingizini. Ninavyoumia yale mapigo ya moyo yanapiga kuona Yanga na suluhu. Mpaka sasa hivi mechi za Yanga zikiwa zinacheza ndakuwa siangalii, naogopa suluhu.
Roho mkononi.
Nakwambia ndugu mwandishi wa habari, nataka niwaambieni watu ambao wapendi mpira. Wallahi, kama wao upendi mpira, hujui Simba, hujui Yanga, una maisha mazuri. Akitokea mtu akakwambia pendeni Simba wala Yanga, mkane tena, mwambie audhu billahi minashaitani rajim. Mimi unavyoniona hapa, nikiona mbwa mimi mbwa hapa kati nakimbia. Ukinionyesha kisu nakimbia. Lakini juzi namwambia Mungu, naomba uniue nifie usingizini kuliko maumivu unayoyapata Yanga kusuru mara nne mfululizo.
Kwa ajili ya
Hii ni aibu. Tangu Yanga hapa kati tufanye hivi, hatujawahi kupiga form target zinaitwaje? Mbili tu. Hii ni aibu. Aibu ni aibu kabisa kabisa. Timu kubwa ambao kiongozi yuko kule kafu anafanya mambo yake. Suluhu moja ina tatizo. Haya, suluhu ya pili, suluhu ya tatu, suluhu ya nne.
Ya nne.
Na hii mechi tuliyocheza na majerajera sio wanaitwaje?
Tanzania Prison.
Nusu ya suluhu. Yanga sasa hivi ule mpira wa Khalid Aucho, Aziz Ki, sio kusema Yanga mpira upo, ila mpira umekuwa kama pale kati. Yaani tatizo ni pale kati. Pale kati Yanga ndo hatuoni kitu. Hapo basi. Kwa hiyo
Pole sana.
mpira unauma ndugu mwandishi wa habari.
Pole.
Mimi namlaumu baba mdogo, baba mdogo Mungu, baba mdogo shakufa. Kama uko peponi baba mdogo, Mungu akutoe peponi akuweke motoni. Mimi nilikuwa sijui masuala ya mipira, baba mdogo ndo ananiambia kaipende Yanga. Baba mdogo kashakufa. Kama yuko peponi, naomba Mungu umtoe peponi, umweke motoni. Ananipa maumivu kuniambia kaipende Yanga. Ni Yanga imefanya vizuri, sio kusema ni mbaya, lakini ningekuwa sijui masuala ya mipira mimi singeumia.
Usingeumia
Baba mdogo ananiambia pendeni Yanga, na mimi nikaipenda tangu 99 mpaka leo mimi ni Yanga.
mpaka leo.
Yanga haijaharibika kusema labda ni kawaida, lakini tatizo suluhu nne. Ni timu gani iliyopata suluhu nne? Simba yenyewe haijapata suluhu nne. Simba imefungwa ni kasuluhu, lakini mpaka leo naona Simba inafanyeje?
Inafanya vizuri.
Inapambana. Ndugu mwandishi wa habari, kama mpira ndio hivi, na waonieni wivu watu ambao hawapendi mpira. Watu ambao hawapendi mpira wana maisha mazuri. Watu waliokufa wako kaburini wana maisha mazuri, na mimi natamani niwe pamoja wapo na wale watu waliokufa. Wale wako mifupa wajui chochote, wakina marehemu Ali Yanga, wakina marehemu Dida, marehemu Sharobaro, marehemu Kanumba, wana maisha mazuri. Sisi huko ambao tuko duniani tunaangalia kitu chetu kinafeli. Ndugu mwandishi wa habari, mimi nishai kumfumania mke wangu.
Hujaumia kama hivi.
Maumivu ya mke wangu niliyomfumania tena hadharani, watu wanaendelea. Na alivyotoka hapa akaniambia, mume gani wewe, wachana mimi. Nilikuwa najua ndio maumivu makubwa, kumbe hako ni kama maumivu kadogo. Ile suluhu ya juzi ya TRA nilipigwa pigo moja ni paralyze kwa muda. Nakuja kushtukiwa niko hospitali pale kwa Allen. Mpira unauma.
Pole.
Jameni INJINIA, kaeni vizuri na wao wachezaji. Sisi hatuhitaji suluhu tena. Sisi tunataka ubingwa, na sio ubingwa tu. Sisi tunataka kuona kombe la klabu bingwa ndani ya miaka mitatu. INJINIA, kama hujastaafu, tunataka kombe la klabu bingwa, na INJINIA tunakutolea macho Na kama tuna pisto wengine tunakunyoshea. Na tunachokitaka injinia, sisi ulivyotuahidi, umetuahidi kombe la klabu bingwa na ulisema inawezekana, na inawezekana Yanga, kwa kuwa injinia kipindi ajaja Yanga, sisi tulikuwa hatuingia hata robo, hata kwenye makundi, lakini injinia akaja kutuweka sehemu nzuri, lakini yeye katuhakikishia na sajili ya wachezaji kwa ajili ya klabu bingwa. Sasa tunaanza suluhu kwenye ligi, vitimu vidogo kama TRA kweli, ndugu mwandishi wa habari, tunakuja kusuruhu, tunasuruhu na Azam.
Ya kwa Suluhu na
Inauma sana hii.
Pole sana. Sasa Shetani, kipi kifanyike ili mradi timu irudi kwenye ubora?
Viongozi wakae na wachezaji waangalie ni kitu gani. Suruhu ya kwanza hatuna shida nayo, hiyo ni bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Suruhu ya pili na Simba, suruhu ya na Azam tumefuruliza mara mbili kutoka Azam tukaja kucheza na nani? Na TRA tumesuruhu. Hapa hakuna kusema eti Yanga hii sio bahati mbaya. Hapa tunaonyesha kwamba Yanga kuna kitu. Kama ni wachezaji basi wanaruka ukuta, wanawafuata dada zetu wa mjini wakina Paula Kajala hao wakina nani mfano, wanaanza kuharibika magoti. Naomba wakae nao makini. Unajua mwanaume yoyote akishaanza hapa, hata kama alikuwa na akili shuleni, wanawake watamshi samani, lakini mwanamke Mungu alivyomuumba, mwanamke ni mzuri, yani ni mzuri kuliko dhahabu, akaitwa ua.
Wawafungie na kuwafungia. Ndio maana kaitwa ua.
Kama hawa kina Pacome wachezaji wa Yanga wameanza kuruka ukuta, wanakutana vipisi vizuri, wanaharibika magoti, wanakuwa na huku wanapiga mpira na madada zetu hawa mjini, dada wa Tanzania, mpira uta slope.
Utawapoteza.
Na hakuna kitu kinachomshusha mwanaume ni mwanamke. Narudieni tena, naomba wachezaji na viongozi wakae vizuri. Sisi tunaumia, nyinyi wachezaji hamuumii, mkishamaliza kucheza sio napeana mikono tunaona. Wanatuachia sisi majeraha makubwa. Yanga sio ya kusuluhu mara nne. Yanga sio ya kusuluhu mara nne mzunguko wa kwanza. Hii ni aibu Afrika, sio Tanzania. Hawa kafu washajua hii ni timu kubwa. Serikali inategemea Yanga kuleta kombe la klabu bingwa. Nini? Suluhu tatu. Tunaumia. Tunaumia. Narudieni tena, kama kuna mganga anaweza akanitegua kwamba wewe hautaipenda Yanga, aje nyumbani kwangu, nitauza kitanda, nitauza godoro, nitampa 600,000, aje anitegue mimi, Yanga itaniua. Ndugu mwandishi wa habari, sio Yanga ikisuruhu tena, naomba shabiki, naomba watu waandae koleo kabisa kunizika na sande ninunuliwe. Yaani hapa kilichobaki ni kifo. Yanga ikisuruhu.
Ukiwa hai kweli?
Yanga ikisuruhu tena, naomba mje mnizike.
Hata ukiwa hai?
Nakwambia lazima nitakufa. Juzi kama silizimia mpaka nikaparalyze kipande cha mguu kwa ajili ya Yanga. Narudieni tena, mimi ndugu mwandishi wa habari, nishai kukutana na vibaka wakanichanja viwembe mgongoni.
Hujaumia.
Sijawahi kutokwa chozi. Mimi kama mke wangu nimfumania, sijawahi kutokwa chozi. Nishai kuhukumiwa sio miaka 3, nishai kupata makesi, sijawahi kutokwa chozi. Lakini juzi dume natokwa chozi, linadondoka tobu kwenye nguo mpaka naruana kwa ajili ya Yanga Afrika. Ndugu mwandishi wa habari, so mimi Yanga inaumiza watu. Yanga hizi ni suluhishi. Je, kifungwa?
Tunakuokota kabisa, tunakutafuta ule.
Na sio mimi, tupo wengi. Kwa kuwa Yanga ndio Tanzania, ukiongelea Yanga ni Tanzania. Sasa hizi suluhu hazitakiwi Yanga tena. Sisi tunachokitaka ni ushindi na kombe la ligi ya ndani, na tunachokitaka ni kuona Yanga angalau mwaka huu twende tukacheze tukafike robo finali, twende mpaka nusu. Hicho ndio tunachomdai injinia. Sasa kitu gani kinatokea tena? Malipo gani Yanga? Sisi kwa hiyo sisi washabiki wakubwa, wachezaji wa Yanga, sisi washabiki wakubwa tunavyowapenda na kuwafagilia kwenye